Mama mdogo, ni nani unamzungumzia? Kama ni Karen, ameenda uwani.
Kwani hapa nilivyokuja nimekuuliza kuhusu nini?
Umeniuliza Karen yuko wapi? Kwa nini naosha vyombo mimi? Na mimi nikakujibu nimeanza na kazi ndogo ndogo ili nije nimalizie kazi kubwa. Eti mama mdogo, kwani kuna shida hapo? Mama mdogo, alafu leo unaonekana hauko sawa. Punguza mawazo.
Hem, toa uchulo wako hapa. Unafiki tu. Wewe si mambo ulikuwa umeenda uwani. Halafu mimi nilikuwemo ndani, we haukuwemo. Inawezekanaje tena sasa hivi unatoka ndani?
Ndiyo, nilikuwepo uani na nimepita hapa nikakuta unazozana na Nyamiti. Nikaona mimi nisiingilie ugomvi wenu, nikaingia ndani. Ina maana shangazi, hukuniona?
Ay.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi.
Zungu, hatimaye umekuwa sasa, maana ni muda mrefu sana tangu nimeondoka hapa kijijini.
Ni kweli nimekuwa, kwa sababu muda usimami. Hata umekuwa, lakini ulitukimbia. Vipi uko mjini unaendeleaje?
Mjini hawajambo, na sio kama nilikimbia Zungu, ila wewe mwenyewe unajua matatizo ya hapa kijijini. Ndio maana nikaamua nitoke niende mjini nikatulize akili yangu. Lakini Zungu, licha ya hayo yote, unajua hapo awali tulikuwepo vipi mimi na wewe. Moyo wangu bado unakupenda na unakuhitaji sana kwenye maisha yangu, na sababu ya kurudi hapa kijijini ni wewe. Hivyo kama hutajali, moyo wako bado unanihitaji pia, naomba uniambie.
Pole sana Hepi.
Nyamiti, tulikubaliana tukimaliza kuoga unabadilisha nguo. Kwa nini umetoka ndani na hizo hizo nguo? Na kwa nini hata nikikulazimisha kuvaa unakuwa unavaa muda kidogo unavua? Kwa nini?
Dada, mimi mama mdogo huwa
Naona ndugu wawili mnapiga stori. Nyamiti,
Be mama mdogo.
Nataka nikuagize sokoni mwanangu, kwa sababu mimi kuna sehemu nataka niende. Nataka ukaemee. Halafu kitoka huko mimi nitakuwa nisharudi. Nataka nikupeleke sehemu nzuri, ukanunue nguo uvae, upendeze. Sawa mwanangu?
Mimi na wewe sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna wakati na nyakati. Wewe unazungumzia wakati uliopita na mimi nazungumzia wakati wa leo. Mimi na maagano yangu ninayoabudu. Kwa hiyo siwezi nikapita kwenye njia yako ambayo unaikubali wewe. Kiukweli ombi lako haliwezi likafanikiwa. Acha ibaki kuwa historia tu.
Lakini Zungu, kumbuka hapo awali tulivyopanga mimi na wewe.
Happiness, kuna panya anapita kwenye njia zangu, alazimisha maji yapande mlima. Acha nikamwelekeze jinsi ya maji yanavyoshuka mlima. Tutaongea wakati mwingine.
Karen, mimi natoka. Wewe nenda sokoni. Mwanangu, kuna muda mwingine mdogo wako usimwamini sana, kwa sababu kuna muda mwingine akili inakuwa sawa, kuna muda mwingine ndo kama hivyo. Yaani na hapa naishi naye tu kwa sababu ni mtoto wa dada yangu. Laiti angekuwa mtu mwingine asingeweza kuishi naye kabisa, kwa sababu toka babake na mamake walivyofariki akili yake ikawa haiko sawa. Kuna muda mwingine anakuwa sawa, kuna muda mwingine ndo kama hivyo. Kwa kuna muda akikwambia kitu usimwamini sana, huenda hiyo siku ndo hivyo hayuko sawa.
Sawa.
Ah, ngoja mimi niende ninakoenda.
Basi sawa shangazi, wewe nenda, mimi utanikuta. Lakini hapa hapako sawa. Shangazi ni kama anamchukia Nyamiti. Na kuna kitu alitaka kuniambia. Lakini shangazi akawa ameingia kati. Ngoja nisubiri. Sijui ni nini hicho anataka kuniambia.
Yatima, yatima, yatima mchawi, yatima, yatima, yatima mchawi.
Ah, mwenyekiti. Shemo.
Marahaba Jose. Kwema?
Salama kabisa mwenyekiti.
Afadhali leo unaonekana nadhifu. Unajua kuna muda pombe na kuzeesha kabisa. Kwa hiyo mimi sipendi unavyokuwa unakunywa pombe. Kuna vitu vingi sana unapoteza. Unajua mimi na baba yako tulikuwa marafiki sana. Halafu baba yako hakuwa na hizi tabia. Mimi nashangaa wewe umezitoa wapi? Lakini kwa nini usiache? Ukiwa katika muonekano huu unaonekana vizuri sana. Lakini ule muonekano wa pombe sidhani hata kama una marafiki. Najua baba yako alivyofariki alikuachia mali nyingi za urithi, na wewe ndio mtoto mkubwa. Isingekuwa pombe, sasa hivi tungekuwa tunaongea Jose mpya kabisa. Ungeendeleza miradi, ukawasaidia wadogo zako. Lakini kwa sababu ya pombe hakuna unachofikiria zaidi ya kulewa tu. Acha ili uonekane kijana mwema.
Huu ndio muda wa kutengeneza kesho yako.
Unadhani mpango wa kuniangusha mimi utafanikiwa? Sina kuuliza. Sasa leo sikupigi kutumia lipanga na kupiga mapigo mengine takatifu. Leo nataka nikupige kihindi.
Asante sana mwenyekiti kwa ushauri wako. Japo waga najitahidi sana kuacha, ila na imani nitaacha. Na pia nisamehe kwa sababu nikiwa nimeelewa huwa nashindwa kabisa kujizuia.
Hata mimi nafurahi kukuona hivi, maana ile siku tumekutana pale ulinitukana, ulikosa kabisa adabu juu yangu, lakini mimi nilikusamehe kwa sababu mimi ni kama baba yako, lakini moyoni niliumia. Acha pombe Jose.
Nisamehe sana mwenyekiti, nitafuata ushauri wako. Na mimi nakuahidi nitapingana na hii hali mpaka nihakikishe inaisha.
Basi sawa. Mungu akusaidie sana kwenye kulitekeleza hili, maana pombe ni adui ya maisha yako. Mimi naelekea nyumbani, natoka kukagua mashamba yangu.
Sawa mwenyekiti, asante kwa ushauri. Ngoja nifike huko.
Wewe umetokea wapi? Sikufikiri kuna watu wana nguvu zaidi ya mimi. Na kwa nini ugomvi wetu? Haya, nieleze, umefuata nini?
Samahani kaka, mimi huwa sipendi kabisa kuwaona watu wanagombana.
Vizuri. Ugomvi wetu haukuhusu. Ni bora ukaondoka ukaniacha mimi na huyo Kigagula. Tunaelewana?
Kaka, sawa mna nguvu, lakini sio vizuri kuzitumia kuzuru watu.
Nimekwambia ondoka, ugomvi haukuhusu. Ondoka! Wewe jeuri, si ndivyo? Subiri sasa.
Fisi tajiri la mtaa.
Yaani ninavyomchukia mimi, hata ukisema tumuue, mimi niko tayari.
Basi naomba unisamehe.
Na kupiga ngumi za kila rangi.
Sitaki nitumie nguvu zangu.
Sikujua haya yote. Kumbe nyumba ina siri kubwa hivi.